Dada, kuna shida gani?
Mbe, Hamna kaka, kuna shida yoyote.
Na mbona umelala hivi kwenye jua kama hakuna shida?
Nasikia baridi, nimeona kwa nilale hapa nje.
Na sikuelewi na hii minguo.
Nimejikuta tu nimevaa.
Lakini dada, mficha malazi mauti humuumbua. Na hayo macho yako yanaonekana kabisa yana weusi. Unasema hakuna shida dada.
Nimekwambia mimi sina shida yoyote. Wewe mbona usikia uelewi? Si uondoke.
Unajikuta jeuri na huku unakuona kabisa una hali mbaya.
Nenda. Toka hapa, sikwambia uondoke.
Sawa, shauri yako.
Kwenda huko.
Oh, usaliti kila mahali. Oh, binadamu wanaweza kukufanyia ubaya, kosa moja ukalia. Oh, kosa moja ukalia. Unatafuta njia, njia huioni. Oh, njia moja kwa Bwana, maisha yako kwa Bwana. Oh, njia moja.
Wewe rudi, rudi, rudi. Njoo, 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 njoo.
Unaweza fanya mengi, binadamu wakakukataa.
Hilali wanakutania kichwa filimbi.
Au
Wewe ni rafiki yangu kweli?
binadamu hao.
Leo nimeamini jina la kichwa filimbi sio baya kwako. Wewe ni kichwa filimbi kwa sababu huwezi ukanitelekeza. Yani serious. Mimi rafiki yako umenipaki. Rafiki yangu nakuja, ukaondoka zako mazima. Sasa leo nimekutana na wewe, kuanzia leo sitaki urafiki na wewe.
Ah, Joshua. Sasa huko unakofika ni mbali sasa.
Nafika mbali, wewe ulifika wapi? Ulifika karibu?
Yaani wewe ukisema hutaki urafiki na mimi unamaanisha nini sasa kusema hivyo?
Sasa nikuulize swali dogo tu. Kwa nini uliniacha pale?
Pale nilikuacha kwa sababu basi tufanye kama hakuna kitu kilichotokea ndugu yangu kweli.
Basi hata mimi nimesamehe kila kitu, lakini kila mtu awe na maisha yake.
Oh, usaliti kila mahali. Oh, binadamu wanaweza kukufanyia ubaya, kosa moja ukalia. Oh, kosa moja ukalia. Unatafuta njia, njia huioni. Oh, njia moja kwa Bwana, maisha yako kwa Bwana. Oh, njia moja, njia moja kwa Bwana. Vizingiti kila mahali, hakuna njia ya kutokea. Oh, njia moja kwa Bwana Yesu, njia moja kwa Bwana. Neema katika giza imeonekana tena. Oh, njia moja kwa Bwana, njia moja kwa Bwana, njia moja kwa Bwana.
Nipe muda kidogo ili tuongee.
Hamna shida.
Baba usielewe.
Ah, sawa. Ambia mzee wangu.
Njoo hapa kidogo tuongee, sawa?
Hamna shida.
Bila kupotezea muda.
Naam.
Nina shida na nyumba zangu nne.
Nyumba nne.
Nyumba nne.
Ndio.
Kuna wapangaji wangu wanasumbua kila kukicha, wanandanganya kwamba na bado wanaishi mle. Kila nikienda wananiambia bwana wana hela, mara nini, mara nini. Yaani vitu vingi, wana vitu vingi. Yaani kiasi kwamba hadi sasa hivi nimechoka. Sasa nimekuja na wazo moja, niwatimue ili chochote kikitokea, wewe kama kiongozi uwe umeshapata nini taarifa.
Sawa sawa mzee wangu. Kwa vile mlinichagua kuwa kiongozi wenu, hakikisha itakalotokea unijulishe. Sawa? Eh.
Sasa kitu kingine,
Naam.
hizo nyumba nitazifunga nikishawatimua.
Ndio.
Sawa. Nahitaji ulinzi shirikishi, niweke vijana wanitunze hizo nyumba, sio?
Sawa mzee wangu, maliza wasiwasi kabisa.
Sawa
Tunachelewa baba, wai.
Aya, nakuja kijana wangu.
sawa, uizingatie hiyo.
Sawa sawa. Hamna shida. Hamna shida. Karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Sasa hivi nafurahia mambo mazuri. Unajua kumbe nilikuwa nimewekea kifungo.
Unajua bwana Joshua au Bukanu, ukimwamini Mungu naamini mambo yako yote yatakuwa sawa.
Ndiyo.
Mimi nadhani hapa naenda kuoga afu zeni ni change nguo nikaeneze injili ya Bwana tena niendelee na kazi ya Mungu. Sasa sisi tutakuwa pamoja.
Kiukweli hapana kwa leo, kwa sababu kuna kazi ambayo naenda kuifanya leo. Kesho tutakuwa pamoja, tutaeneza injili ya Bwana. Sasa hivi staili mbona zinakaa
Okay, sawa. Mimi ni mshukuru Mungu akufanyie wepesi huko unakoenda.
eti?
Nadhani mambo yako yote yatanyooka, yataenda sawa. Kesho Mungu panapo majaliwa tutaenda kufanya kazi.
Basi amina sana.